Fati.
Alafati. Okay, unajua nimejaribu kufanya research mtaa huu, lakini kitu nilichogundua huko nilipotoka kote huko, nimekuja kugundua kwamba vijana wengi wa mtaa huu wanashindwa kueleza, kumwambia yani msichana kile kitu ambacho anakifeel kutoka moyoni, yani kwa maana kwamba hivi nakupenda au kumtongoza. Wengi sana wanashindwa. Hata nilipotoka, sijui kwa upande wako hii imekaaje?
Ah, inategemea. Huwa mimi sio mwoga kwenye maswali kama hayo.
Acha maswala bwana, maswala ya kutongoza sio muoga kabisa.
Hapana. Hapana.
Na una experience au sio?
Na experience nayo sana.
Na wangapi hivi kimfano umejaribu kuongea nao na kuambia kwamba nakupenda kwa kukataa?
Ah, sijawahi kukataliwa.
Acha masiala bwana wewe. Mbona unazingua rasta zako nini hizi?
Ah, hapana.
Wazungu walisha kushobokea hivi kwa ajili ya rasta hizi.
Ah, bahati ya kukutana na wazungu sijaweza kukutana nayo. Ila mtoto wa kike mimi kwangu hajawahi kupinga.
Naona vipuli nini? Ah, wanangu mjua umekaa kiswaga sana mzee.
Hapana, huu ni unyamwezi wa kawaida tu.
Au sio?
Yeah.
Yaani kama kifano sasa hivi kama ndo du hivi anapita afu ukamuelewa hivi, unaweza ukamshushia mistari fresh na baridi kama
Ah, kama kawaida, kama nimemuelewa fresh. Yeah.
Sasa kimfano kama njoo nionyeshe. Kimfano mtoto yule pale yuko yule pale anakula kula pipi, unaona?
Na yule, yule kawaida yule.
Anachomoka kweli?
Ah, chomoke.
Achomoke. Njoo kwanza mara moja, njoo tuone kwanza. Njoo, anakuja yule hapo sasa. Mimi nataka asichomoke, usiniangushe. Usiniangushe.
Haina shida.
Usiniangushe. So jiweke weke fresh. Twenzetu hapa. Ya, twende.
Mambo vipi sasa?
Poa, mambo.
Kama kawaida.
Ndio.
Naitwa Rafati, mwenzangu nani?
Naitwa Irene.
Unatokea wapi?
Natokea Arusha.
Arusha. Ndo nyumbani kabisa. Siko tu Dar es Salaam hapa.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Wapi sasa naweza kupata vipi kabisa Arusha? Sasa sijajua inakuwepo vipi yani.
Kwa huku niko kwa dada yangu. Arusha ndo nyumbani, maeneo ya Kaloleni.
Sawa, nyumbani sehemu gani?
Kaloleni.
Kaloleni, Kaloleni. Ah, sijawahi kufika sehemu kama hiyo.
Ah, ndo hivyo utafika tu.
Nitafika. Sasa kwa hapa Dar vipi, nyumbani wapi?
Kwa hapa Dar nyumbani Kimara.
Kwa hiyo nikifika Kimara hamna wasiwasi, niulize nani?
Uulize dada Irene.
Tuache masiara. Mawasiliano si hapo? Hebu nipe namba zako.
Sasa kabla tujafika kwenye namba, mimi nataka tuue hapa hapa. Yaani mimi nataka tuue hapa masuala kwa mimi nataka tu. Unajua umekaa kinyamwezi kama unaona kama unaniangusha hivi.
Ah, sana kuangusha vipi?
Sasa hebu twende bwana, acha bwana masiala bwana.
Siwezi kuangusha.
Twenzetu kwanza mwanzo. Hem, jikoki kwanza kama uko fine. Jikoki kwanza. Ah, twenzetu mwanangu, twenzetu.
Ah, sasa tuanze kwa mtongozo.
Twende ndio malizana naye sasa, mimi niko pembeni sana.
Ah, mambo vipi dadangu?
Poa, mambo.
Kama kawaida. Naitwa Rafati, mwenzangu nani?
Naitwa Irene.
Nyumbani wapi?
Sasa mbona tunaanza mwanzo? Yaani nataki tuanze mwanzo. Yaani hapo natakiwa unajua siku kuna vipengele vile muhimu vile. Kwa moja nini? Unajua ile kama mimi nimekupenda nini? Hivi vile vitu kama hivyo. Usiniangushe mwanangu zoe.
Hamna. Sasa sababu vingine kwanza sasa ndio itakiwa kwanza wanipanga.
Twenzetu. Sasa masuala tena kufa tushafahamiana. Sasa tushafahamiana. Sasa nikupange.
Sasa
Kutongoza sio kupangana tena.
hapana, kwenye hiyo kwa kipengele cha kuweza kuchukua namba ilikuwa tayari mimi na yeye. Sasa hapo si ni mimi na yeye, baadaye sasa ndio tunajua tunawasiliana vipi.
Sasa namba. Sasa hapa sisi tuko live au sio bwana? Wewe tunataka umwagike.
Aha.
Sisi tunataka kwamba uprove wrong vijana wa mtaa huu kwa sababu iko hivyo na twenzetu.
Sawa. Sasa siwezi kuangusha. Ila sasa sinatakiwa kitu kimoja, sasa tukishachukua namba hapa sasa ndio tunawasiliana mimi na yeye.
Kabisa maeneo ya kwa Mpemba huku wanapaita Machimbo, na kama kawaida nimekuja kujua au sio vijana wa huku wakoje wao, wana uwezo gani au sio? Na hii ni Ondoa Stress. Mimi naitwa SUMAPHD. Niko na mwanangu mmoja hapa, yuko kibiashara. Mzee mwanangu, tutoke hapa kidogo tuongee bwana. Mbona ndani babu? Keke. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Uko poa?
Fresh.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Omari.
Naitwa Omari. Hapa wewe Machimbo ni unapiga mishe gani? Kwa sababu naona makorokoro mengi sana hapa. Najua ni hela.
Unauza skelepa.
Unauza scraper shaba hivi zile nini? Shaba kilo shilingi ngapi?
Kilo 8,000.
Ukipata shaba kilo moja shilingi 8,000 kama kawaida. Okay, sasa mwanangu, moja ya vitu ambavyo changamoto zilizokuwepo hapa Tanzania ni kwamba tunataka tujue, yani kama kwako mimi nimekuja nijue una ushawishi gani. Moja ya vitu ambavyo Tanzania vinasadikika, sisi wanaume, sisi vijana wa kiume tunakuwaga wepesi sana kuambia mwanamke na kupenda ikiwa mwanamke umempenda, si ndivyo eh? Lakini wengi wao wanashindwa kusema hilo neno kwamba nakupenda, ni kumshawishi mwanamke ili awe naye katika maisha. Kwa upande wako wewe vipi? Mzee wa kufelifeli sana kumtamkia
Hapana, hapana, hapana. Hilo halipo hilo.
wewe kwamba mwanamke wewe ukimpenda
Ndo maana yake.
na achomoki, yani kwa acha masiara bwana Omari bwana, sio kwamba kujisifia tu mbele ya kamera
Chomoki ni ngumu. Ni ngumu ya kutoka. Hamna, hamna. Hiyo ni ngumu kutoka.
hatoki.
Tumia njia gani? Una mistari gani wewe?
Ah, mistari mingi tu ya kumpiga sound hadi asitoke.
Sikia mfano dada kama yule alokaa pale. Wewe mchoo kwanza, hem tuone kwanza ufundi wako unawezaje kumsha huyu hapa anakuja vipi? Atatoka?
Ah, toke.
Twenzetu hapa sasa. Huyu hapa twende, mimi simo tena.
Hapo na cha mimi. Saida.
Safi.
Sogele karibu, msogele.
Mambo yanaendaje?
Poa.
Poa kweli?
Eh.
Dada, mimi nakupenda.
Mimi unanipenda nini?
Nakupenda kimapenzi.
Kweli? Ah.
Tuendelee mwanangu.
Kweli?
Sawa.
Sawa. Fresh twenzetu.
Wapi?
Wapi?
Yes.
Sasa mwanangu ghafla tu wewe uondoke mwende guest wakati bado wakati wewe unatafuta mwanamke wa kuoa unajua eh? Umejikita vizuri kwenye biashara, lakini kuna issue moja ya mahusiano ambayo iko tuko nayo kila siku, imezoeleka nchini Tanzania kwamba wanaume au vijana wa kiume ndio waga wa kwanza kabisa kuonyesha hisia zao kwa mwanamke. Yani nazungumzia kama ikiwa mwanamke amempenda, kijana wa kiume ndio anaanza kuwa kwanza, bwana mimi nakupenda. Lakini hii imekuwa ni kitu kigumu sana kwa vijana umri wetu kuweza kumtamkia mwanamke na kupenda awe naye kimaisha, iwezekano wakafunga ndoa. Kwa upande wako wewe vipi? Ni mtu ambaye wakushindwa shindwa swala hili?
Da, kwa kweli brother, kwenye mapenzi bwana ni pasua kichwa. Kwa dunia leo ni pasua kichwa. Kwa kweli kwa mimi da, kwa sababu ishanitokea pengine niseme hivyo, lakini mimi naona ni pasua kichwa kwangu mimi, nimeamua niache kwanza nifanye kazi.
Okay, lakini wewe una uwezo wa kumwambia mwanamke nakupenda kama ikiwa umempenda.
Yaani kama nimemuelewa, yaani haina kupepesa macho, live kabisa, mama, utaratibu ni huu, nimeelewa nini, kama nimuelewa na nielewa.
Kwa hiyo mtoto wa kike kwako hatoki.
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 Nimeamua kabisa kwamba huyu nishamweka katika akili zangu. Taonyesha kila njia ataelewa.
Acha masiala, hatoki kweli?
True, hatoki.
Yaani hata kama anakatisha hapa sasa hivi chapa afu kama umeelewa.
Bana, yani I say, unajua mwanaume ana vitu vingi vya kumshawishi mwanamke. Takupaka hata rangi bure bana, leo nimekupa ofa. Kesho nikifika bana, rafiki yangu mambo, utanielewa tu.
Unaonekana mkali sana. Sasa kimfano mdada kama ule pale unaweza kumwambia chochote?
I say ni chombo ila yuko
Hebu njoo kwanza, anakuja tu rafiki ana shida. Hebu nionyeshe ule kalosi umesema atoki. Hebu fanya wewe asitoke.
Dada mambo.
Kazi kwako. Sogelee karibu, sogelee karibu.
Dada umedamshi, uko poa?
Niko poa.
Safi sana. Uko vizuri?
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Da, umeolewa?
Bado.
Umeolewa? Du. Nafasi iko open au ina
Ipo.
Du, basi ngoja tufanye kazi siku moja utanifikiria, nitakuja tuongee vizuri.
Ongea naye tu hapa kwa sababu yuko hapa na mmekutana, unajua utamwona naye wapi?
Ipo siku nitamuona na uhakika, hata kitaa tu.
Wapi?
Mimi kitaa machimbo yote yangu kitaa tu, ipo siku dada unanikumbuka? Anajua yes, ndio yule kaka yule.
Lakini siku moja ya vitu ambavyo tumesema sema akikatiza sasa hivi atoki. Mbona inaonekana
Kwa sababu ni haraka sana, sababu hajanifahamu, sijamfahamu.
ndio hapa kufahamiana.
True, kuonyesha hisia ile moja kwa moja, bwana dada nimezama, itakuwa ni ngumu kidogo. Kwa watu wanapenda kwanza umweke kwanza, umlainishe lainishe taratibu taratibu. Kwa
Wewe unashindwa kumwambia nakupenda.
kupenda ni kauli tu, tuseme tu mbadala, lakini mwanamke anajua kama huyu jamaa na mind, anajua kwamba huyu yuko serious.
Hebu ongea naye basi chochote.
Mimi nampenda tu lakini
Sasa huyu sasa mimi wakati unamwambia.
Dada, umesema hujaolewa? Kiukweli natamani kuwa na wewe. Lakini sidhani kama kwa haraka haraka uwezo ukaichukulia serious, lakini kiukweli natamani kuwa na wewe.
Yaani unatamani ila bado hujanitaka.
Nakupenda, maana kutamani ndo kupenda huko huko, yaani kuna kutamani kupenda vyote mvurugiko humo humo.
Ah.
You true.
Alafu unaongea na Kiingereza.
Ya, Kisumi Mswahili bana. Mimi Kiswahili, unajua Kiswahili zetu kuna ile no yes, lakini tunaona kama Kiswahili.
Au sio? Au sio? Bwana mimi nikutakie mafanikio mema mwanangu katika kazi, au sio?
Haina noma sana.
Lakini unashindwa wewe uone peace yangu.
Bana, dadake, sijali, tutaonana siku moja afu tutaona speech zangu, niko vizuri. Sawa.
Haina noma mwanangu, poa, salute sana. Poa poa.